La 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 la. Guy. We, I told you guys. Niliwaambia aje. Mungu alalingi kwa mtu. Mungu akunywangi chai na Mungu akulangi mutura. Eh? Yaani mama director Jay is the one alienda kuplace hii madawa ama tuite uganga ama sijui tuite majini uchawi kwa nyumba ya mtoto wake Jay, mama Jay real. Hey, hii ni maajabu. Hii ni maajabu, hii dunia imeisha. Guys, so kulienda hivi. Wacha niwapee leo nini sasa ile vizuri. Kulienda hivi. Wakati Jay aliangukanga akakuwa mgonjwa. So alichukua Jay wamtransfer kwa OC Nairobi. Inasemekana Mama Jay alibaki nyuma. Hata sisi wote tulisikia wakisema wameacha Mama Jay nyuma, wamepeleka nani? Mama Jay anawafua. So Bella ati alipewa Mama Jay ufunguo moja. Juu kuna mzigo ilikuwa inafaa idropiwe home ndo awafuate kwa OC. Akapea Mama Jay ufunguo ili adrop hiyo vitu alafu awafuate wapi? Kwa hospitali. Sasa usikii inasemekana Mama Jay alienda, imeonekana kwa kamera na gateman ameconfirm Mama Jay alienda bila mzigo, akaingia kwa nyumba na akatoka bila anything na akarudi kwake akajifanya ajenda mahali. Hata wakitokea OC wa kumpata cause yeye inasema, yani sasa ionekane ni kama yeye bado alikuwa home. Hey, maajabu ya ishingi dunia mtu wangu. We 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 we. Na nimeishi kuambia, oh guys, nisiende sana. Hello guys, welcome to my YouTube channel manze. Make sure umesubscribe pale hivyo kama hujasubscribe. My good name is Dan and this is BIGY TV Show. Hakikisha guys umenisubscribe ya pale. Kindly please, ni bure, imagine ikucharge kitu yoyote. Finya tu hapo subscription na ufinya hapo notification ili udaku moto moto ikianguka kabla tu ije poa. Unakula tu ikiingianga. Eh? Guys, unasikia sasa hiyo story venye kumeenda. Yaani Mama J, na nilikuwa nawaambia guys, mimi nimeishi nikiwaambia. Mkanipiga vita mkasema hu Mama J si mchawi. Since day one yenye niliwaambia vizuri. How comes huyu mama amejua uchawi iko pale akaonyeshana pale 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 wakati aliombewa. Alijua aje? Mkasema oh sijui Roho Mtakatifu inashukianga mtu alafu ana point. Nikasema okay Dan, hold on. You don't know anything about spiritual. You don't know anything. Nikasema hold on. Kameza mate nikanyamaza. Lakini mimi niliwaambiaje? Niliwaambia this mother alijua na aliona ajitambue mbele. Unajua kuna kitu moja inakuanga ama inasemekananga. Hii ni kitu hata inasikikanga, hata kila mtu huwa anajua kwamba wachawi huwa wanafanya partnership. Na nimewaambia even to last video, so sitaki kuirudia. Hakuna venye mwanaume atakuwa mchawi alafu bibi asikue. Hiyo ni kitu inakuwa automatic in the world of witches. Lazima bibi akue. Hii ni kitu inakuwa kwa ukoo, kwa familia. Unaona? So tunajua vizuri Baba J alishikwa ako ndani. So kama hii round hii munipinge, munipinge walai po, munipinge hata mimi muniite Zakayo, muniite Kasongo, po, munipinge hii. Baba J mnajua alikuwa ndani. So nani alienda akaweka hiyo kitu huko? Who? Nani alienda akaweka? Haya basi. Nani alienda akaweka mwingine? Who? Alafu mkumbuke vizuri guys. Mi vitu naongeange na kuanga fact. Mkumbuke vizuri na mtakuja tena kwa the next video. Mtakuja tu siku moja mseme na yenyewe Dan unaongeanga fact. Cause mimi huwa naona mbali, naona mbele, nachora. Baba J alikuwa ndani. Nani akaweka? Mnipinge mniite Zakayo Kasongo. Kama si Mama J. Alafu mkumbuke Baba J wakati J alipatikana, director nani DCI Freddy akaanza kumpeleka speed. Mulisikia kitu Mama J alisema? Oh, usimfanyie hivyo. Oh, utamuumiza. Oh, achana na yeye, usimpeleke mbio. Eh? Mama J mwenyewe ndo alikuwa anasema hivyo. Unasema hivyo kwa mwanaume mwenye he almost killed your son. Guys, bado kufikia hapo mnasema Dani yenyewe hii udaku yako inakuanga ya uongo. Hehe, baba yangu. Sikia. Akamtetea. Wakati walifika kwa boma, Jay ni mgonjwa amelala pale chini. Seriously, by grace God. Who supposed to love a son? Yani ile upendo wa mama, mi sikuiona pale. Sikuiona pale yenye really mama amefeel sorry, amehurumia mtoto yake. I don't see such a thing kwa Mama Jay. Sikuona. In fact, wakati DCI Freddy alianza kuenda na nani? DCI Freddy alianza kuenda na Baba Jay kumpeleka ndani mbio mbio. Mama Jay ulisikia venye alisema, sasa anaenda kumfunga, wachana na yeye. A criminal. Alafu bado mniambie hii uchawi washirikiani. Unajua, wacha nikwambie guys, eh? Believe me ama confirm kwangu. Hawa wasichana, wacha tuingishe tuguzie mahali. Hawa wasichana wanakuanga wameenda, madada zetu wanakuanga wameenda Gulf kazi. Unasikia wengine wanakuja, wanapata, unarudi Kenya unapata mzazi yako, a real mother mwenye anajua ulienda huko because maybe ulikuwa umetoka kwako, ulienda utafutia watoto wako. Unakuja unapata your real mother ametumia do yako vibaya akaimaliza. Your blood. Eh? So, hii story na ya Jay, unaweza jiconfuse aje useme ati Mama Jay hawezi fanya hivyo mtoto yake? Watu wa Gulf mtuambie, wenye wanarudingi wanapata mama yao ametumia hiyo do zao vibaya. Walikuwa wanakupigia. Nilisikia story ya mwingine alikuwa anapigiwanga picha ya nyumba ya neighbor. Ati tunakujengea, kukuja anapata nothing. Si aliuanga mama yake na akajiua. So don't trust anybody kwa family. Anybody can do anything to you. As long as ati wanaona unataka kuachieve, unataka kuwa successful, ati kuna ngazi, kuna level unapata, they don't care. Either you help them or not, they don't care about you. They don't care about your life. They don't care about your wife, your son. They don't care. They can bring you down. Wanaweza kuangamiza even your mother, your blood. Ai, wewe. Acha nikuambie. Na nilishawaguzia kwa video nyingine nikakwambia, somebody from nowhere siwezi kuja nikakuharm na kuharm. Sasa wewe unaweza kuja uniroge na unanirogea nini? You don't know where I come from, you don't know my background, you don't know nimepataje pataje hii mali. No. Mtu huwa anakuharibu ni mtu wa kwenu, mtu anakujua, mtu anakujua vizuri sana. Na hizo wote tunajua hiyo. So Mama Jane ndo huyo ameenda akaweka madawa. So reason why he put dawa huko ndo tunashindwa ni nini? Did she put the ugangas hapo iangamize Jay na bibi yake, ama target ilikuwa nini kwa umama wadau? Tuambiane ukweli, alikuwa sawa ana target nini hapa hivi? Because alikuwa na target nini hapa? Tumeona Pastor Nancy ameshika hiyo kiuchawi hivi vizuri, tukaiona hivi, but reason ya put huko ni nini? Na believe me or not guys, huyu mama utapata hata hiyo pesa hiyo nini ilifukuliwa yenye tu niliwaambia ni yeye ameweka hapo ndo anajua. Mtapata ni yeye aliiweka. So mzee maybe ni kumake, kutengeneza, but mother is to put. Hey, hapa kuna kitu inakula kitu ingine hapa. Hapa hii hapa kuna kitu inakula kitu ingine hapa. Hatari sana guys, hatari, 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 hatari. Na unajua kuna kitu hii world unaweza fanya na ingine. Hii sasa ni ya kimiungu hii sasa. Hii ni ya Mungu, hii ni spiritual. Kwa sababu hata mkiweka wote ndani, au uchawi hata uweke mchawi ndani hujamsaidia, hata umfunge miaka 20. Once atatoka bado atakuwa very powerful. So hapa ni Pastor Nancy ado a good job. Alafu mapastor wengine wajitokeze at least wa back up madhe, wa back up Pastor Nancy, hukuwe na powerful, powerful prayer, powerful. Guys, nisiongee sana bwana. Wacha niwakumbushe msubscribe kama hujasubscribe, na like na ucomment. Nakwambia hakuna kwingine utapata stories za facts kama hapa. Huko kwingine huwezi utapata tu hapa story ya facts. Na uzuri yangu nasemanga na inakuja ina happen mbele. Mnakuwa.
Huwa nasema kitu mnapiga kelele, lakini ina happen mbele mnakuwa na mnanilikia video mnasema, "Ah, yenyewe Dan anafanya kitu poa." So guys, subscribe, like and share. Mi video yangu sitaki iende sana iwachokeshe. Short. But nakuja nafanya uchunguzi wangu. Najua, unaona? By the way, mimi nimesomea law. Huwa najua sheria, huwa najua kufanya upelelezi wangu vizuri sana. So in the meantime guys, remember to subscribe, to like and comment na pia to share video. Sawa sawa. Mlinifurahisha siku ile mlishare mpaka mtu alishare Dave, Dave akakuja akasubscribe. Sasa si mshare hata, mshare hata kwa Jay huko akuja subscribe, mshare kwa Kito akuja subscribe, mshare kushare, si ndio watu wangu? Sawa, tukutane tena baadaye nikiwaletea kakulu kaingine moto moto. Kabla ijepoa. Unakula ukifanya hivi, si ndio? I love you guys.